La Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, chini ya mchungaji kiongozi Rose Mgetta. Jumapili hii anakualika kwenye ibada na kongamano la maombi ya urejesho wa nyota zilizoibiwa. Je, unajua kila mwanadamu uzaliwa na nyota yake? Kazi ya adui ni kuiba na kuteka nyota za watu ili wasifikie malengo yao waliokusudiwa na Mungu. Neno la Mungu linasema katika Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Je, unajua ukishaibiwa nyota yako ni ngumu kuolewa, ni ngumu kupata kazi, ni ngumu kuinuliwa kazini kwako, ni ngumu kuishi kwenye ndoa na amani, ni vigumu kufanikiwa katika malengo yako, na nyota ya mtoto wako ikishikiliwa, ni ngumu watoto wako kufaulu hata kufikia malengo yao. Acha kuteseka, fika kwenye kongamano hili la siku moja hapa Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ili nyota yako iliyoibiwa irejeshwe tena kwa jina la Yesu, nawe utakwenda kung'ara na kufanikiwa kwa kila eneo ambalo adui alikuwa amekuzuilia kwa sababu ya nyota yako kuibiwa. Ibada itaanza saa 3:30 asubuhi ikiongozwa na mchungaji kiongozi Rose Mgetta
Ni maombi yangu mchana wa leo uondoke na kibali. Ninasema kibali, ninasema kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana kitakupatanisha na maadui zako kwa jina la Yesu. Waliosema hautatoka hapo ulipo, kibali kinakutoa leo, kibali kinakutoa leo. Maisekataya bakata makataba, ninaona kibali juu yako, kibali kwenye huduma, maisakatekaba, kibali kwenye biashara, kibali kazini kwako. Pokea tena kibali.
akishirikiana na jopo la wachungaji kutoka Mikocheni B Mlima wa Moto,
Na madhabahu ya Mlima wa Moto itapambwa na waimbaji kama vile Sifaeli Mwabuka,
Mungu wazi unaposhindwa kwenye tatizo lako, hey, ili utukufu wake abaki kuwa Mungu. Oh Baba shuka, shuka tuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka. Vigelegele watoto wa Rose Mgetta.
Na kutoka Kigoma ni Passive Choir kutoka kanisa la Pefa watahudumu Mlima wa Moto Jumapili hii.
Lazima basi kwaya na wachungaji.
Bila kusahau
The Happy Choir, The Joy Bringers
Kwa kosa la Adamu pale bustani ya Edeni, wanadamu wote tukahesabiwa dhambi.
pamoja na Praise Team
Kati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mlima wa Moto. Jinsi ya kufika: usafiri ni bure kutoka Mbagala St Mary's, Makumbusho nje ya kituo, karibu na kijiji cha Makumbusho na Mwenge, njia panda ya Coca-Cola. Hakikisha unaungana na maelfu ya watu Mlima wa Moto Jumapili hii kupokea maombi ya urejesho wa nyota iliyoibiwa maishani mwako.